بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la fiqhi kupitia kitabu Al-Fiqh Al-Muyassar. Mara ya mwisho tulisoma katika mlango wa tano, al-babu al-khamis, tulisoma al-mas'alatu al-ula ambayo yanabainisha fadla za swala za sunna na hekima za kuwekwa kwake swala hizi za sunna katika sharia. Na mas'ala ya pili, al-mas'alatu thaniya, tulisoma vigawanyo vyake, tukaona kwamba swala za sunna zimegawika katika vigawanyo vikuu viwili: salawatun muaqqata biawqatin muayyana, huitwa an-nawafil al-muqayyada, na salawatun ghairu muaqqata biawqatin muayyana, na huitwa an-nawafil al-mutlaqa. Leo biidhnillah alwadud tutasoma almas'alatu thalitha mpaka tutakapoishilia insha Allah. Wamesema watunzi wa kitabu, Allah awarahamu waliotangulia na awahifadhi waliobakia, kwa kuwa kitabu hiki hakikutungwa na mtu mmoja, kimetungwa na jopo la wanawazuoni. Almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu, ma tusannu lahu aljama'atu min salati tatawwu'i, aina za sala ambazo zimesuniwa kuswaliwa kwa pamoja kwa jamaa miongoni mwa swala za at-tatawwu'i au katika swala za tatawwu'i, swala za sunna. Si zote kwamba watu wanaweza wakaswali jamaa. Mfano, tukawa tunaiona jamaa baada salatu dhuhri, tukawauliza baada ya kuswali jamaa ile mnaswali nini? Wakisema tulikuwa tukiswali baadia. Au tukalipata genge la watu likawa limepanga safu zao, likawa linaswali sunna, tukawauliza vipi, mbona tumewaoneni mkiswali jamaa kabla ya dhuhuri? Wakasema sisi tulikuwa tukiswali qablia. Sasa ziko za sunna ambazo za kubali jamaa, kuswaliwa kwa jamaa, na ziko swala za sunna ambazo haziruhusu hilo. Wanasema tusannu salatu aljamaati litarawih walistisqa walistisqai walkusuf. Ni sunna kuswaliwa jamaa swala ya tarawih na swala ya istisqa, ambayo ni swala wanaswali Waislamu wakimuomba Allah awateremshie mvua. Mvua imekatika, ukame, wanyama wanakufa, mimea imekauka, hakuna maji, ukame ni adhabu. Kwa hiyo Waislamu wanamuomba Allah, yani katika mafundisho ya mtume wao amewafundisha wamuombe Allah alete mvua kipindi cha ukame.
Na hili lilitokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko hai, anakuja mmoja katika watu wa mashambani siku ya Ijumaa kama ya leo iliyopita. Hii ni magharibi, ishaingia Jumamosi. Aljumaa, Mtume anahutubu juu ya mimbar alayhi salatu wassalam. Anakuja mmoja katika masahaba wake wanaokaa nje ya Madina, akasimama katika mlango wa msikiti akasema, ya Rasulullah. Mtume anatoa khutba alayhi salatu wassalam, ewe Mtume wa Allah, mimea imekauka, wanyama wanakufa, wanqata'ati subul, njia zimekatika, yani njia zile za kibiashara. Hawa wanakutoka huko kwao na magunia ya mbaazi wanakuja hapa, hawa wanatoka na mafuta wanakwenda kule, wanabadilishiana mali kwa mali, wanaleta nafaka, sisi tupeleka vibiriti, tupeleka kadha. Inqata'at as-subul, njia zimekatika. Fad'u Allah, muombe Allah, yughithana, ay an yughithana, atuokoe, atuletee mvua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, ewe Allah tuletee mvua, ewe Allah tuletee mvua, ewe Allah tuletee mvua. Baada ya kusema yale maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikachomoza kiwingu, kikaja kile kiwingu, kilipofika katikati ya utosi, katikati ya mbingu, kikaendelea kutawanyika kwa wingi. Muda si mrefu, amtarat, mvua ikanyesha. Mvua ikanyesha, sisi tuko msikitini, anasema sahaba Anas, hadithi ya Anas kwenye Bukhari na Muslim, pia kama sikosei ameitaja Ahmad katika Musnad. Ikanyesha ikanyesha mpaka tukaona ndevu za Mtume zimeroana kwa maji ya mvua. Yuko juu ya mimbar, ameomba, kiwingu kimekuja, kiwingu kimemwaga maji ya mvua. Anasema tunatoka Ijumaa sisi tunapandisha juu nguo zetu kwa kutembea zisiroane, jinsi maji yanavyotiririka katika mji wa Madina. Nakhudhu fil ma. Anasema wadhalalna la nara ash-shamsa sabta, na kwenye riwaya wadhalalna la nara ash-shamsa jum'a, tukakaa wiki nzima hatuoni jua, mvua tu prr, prr, siku kucha mchana kucha mvua, mpaka ikafika Ijumaa nyingine mvua tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya mimbari ile ile, anakuja yule bwana au bwana mwingine, shaka ya mpokezi wa hadithi rawi, akasema ya Rasulullah, halaka az-zar'u wad-dar'u wa halakat al-mashiya, Mtume wa Allah, mvua hii imeleta habari kubwa, mimea imekwenda na maji, wanyama wanakufa, tuombee kwa Allah aizuie hii mvua. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye riwaya wanasema ahlul ilmi fatabassama, kwanza akatabasamu, alafu akaomba dua, Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma ala ad-darab wal akami wa manabit al-awdiyati wash-shajar wal awdiyati wa manabit ash-shajar, ewe Allah ishushe mvua hii pembeni ya Madina, wala usiteremshe ndani ya mji wa Madina. Ewe Allah ipeleke mvua hii katika vichuguu na tifutifu na kwenye maoto ya mimea. Mvua ikakatika pale pale. Hii ni aina ya istisqa, kwamba si swala maalumu, ni dua kwenye khutba. Na kuna kuswali ile swala haswa, tukatoka tukaenda katika uwanja wa wazi tukaswali.
Na watu siku hiyo wanatakiwa wazibadilishe nguo zao, wazigeuze juu ndani na ndani nje. Tutoke katika madhahari ya wahitajia tunaomhitajia Allah. Tutoe sadaka, kisha tunakwenda tunatoa sadaka, kisha inaswaliwa ile swala, na kuna kuwa na hutuba moja ya masaili kama haya. Salatul istisqa hii huswaliwa jamaa. Kwa hiyo tunasoma hapa aina ya swala ambazo huswaliwa jamaa, sio kablia wala baadia. Tarawih na ila fahamika na tarawih sunna yake iswaliwe jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa tarawih aliswali, masahaba wakaongezeka, wakawa wanaambizana mwezi wa Ramadhani. Siku ya pili wakaja lukuki ya umma, taarifa zatoka tu. Siku ya tatu wakaja tena. Kuna riwaya kwamba mwisho ilikuwa siku ya tatu, kuna riwaya mwisho siku ya pili. Siku ya tatu alipokuja Mtume hakutoka nyumbani kwake kuingia msikitini. Kwa nini akachelea isije ikafaradhishwa? Kwa hiyo ikawa masahaba wanaswali pale pana watu watano afrada, jamaat, pale kuna watu, pale pana watu, pale pana watu. Siku moja akaingia msikitini akamwona sahaba yuko pembeni ya msikiti ana kikosi cha watu wenzake wanasali. Akauliza nani yule? Akaambiwa yule ni Ubay ibn Khalaf. Anafanya nini pale? Wanasoma na wale wako nyuma yake wanasali nyuma ya Ubay. Akasema faqad asabu, wamepatia. Akaondoka zake. Jamaa lakini pia ilikuwa ile, hata kama haikuwa ni jamaa ya Imam Ratib. Huyo Imam Ratib ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ule msikiti. Kipindi hiki ni kipindi cha Mtume anahofia alayhi salatu wassalam isije ikafaradhishwa kwa umma wake. Kipindi cha Abu Bakar kikaendelea hivyo, wanaswali mtu na watu watatu, wanaswali mtu na watu watano, mpaka kipindi cha Umar radhiyallahu ta'ala anhu, yeye akaonelea awaweke wote hawa nyuma ya imamu mmoja. Huyu huyu Ubay ibn Ka'b akachaguliwa na Umar. Kwa Ubay ibn Ka'b alikuwa ni katika qurra, yeye ni qari, msomi wa Qur'an radhiyallahu anhu. Kwa hiyo akateuliwa Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu na mwenzake Abu Ruqayya Tamim ibn Ausi Ad-Dari radhiyallahu anhu. Hawa wameteuliwa na Umar wawasalishe Waislamu rakaa 8. Hii ndio rakaa, yani hizi ndio idadi za rakaa zilizothibiti kutoka kwa Umar kuamrisha hawa masahaba wawili Ubay na Abu Ruqayya Tamim, rakaa 8, sio rakaa 23. Na alipokuja kutembelea muhimma, yani jukumu ambalo kawapa hawa wanaosalisha usiku, akatoka nyumbani kwake na kijana wake katika matabi'in. Kwa alipowaona wako nyuma ya kina Ubay ibn Ka'ab, akasema maneno yake mashuhur, ni'matil bid'atu hadhihi, bid'a nzuri iliyoje hii, bid'a nzuri iliyoje hii. Wako akasema anakusudia bid'a kilugha, sio bid'a hii inayofanywa na watu kwamba mbona Umar kafanya bid'a na akaisifia bid'a yake na ile jambo lilikuwa zama za Mtume. Sio bid'a hii. Na kama ni bid'a basi anakusudia bid'atun nisbiyatun, ni bid'a nisbia ya asilimia. Ukiitazama katika upande wa Abu Bakari, Abu Bakari hakuwafanya Waislamu wote wawe nyuma ya imamu mmoja. Kwa ni bid'a ukilingamanisha na wakati wa Abu Bakar, lakini si bid'a kidini, kwa sababu Mtume aliwaswalisha jamaa msikitini siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu kama ilivyokuja baadhi ya riwaya. Kilichomfanya asitoke tena ni kuchelea kwake tu kufaradhishwa, na Mtume kashakufa, haiwezi kaja faradhi tena katika jambo la sunna likageuzwa baada ya Mtume kufa likatoka kuwa la sunna likaja kwenye faradhi. Kwa hiyo tukaaminika kwa lile ambalo kwamba tulikuwa tukilichelea zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhahir, hayo ndio wanaosema ahlul ilm. Tayib, wal kusuf kadhalika, Na swala ya kukamatwa kwa jua au kukamatwa kwa mwezi, hii haisaliwi kwa mmoja mmoja, isaliwa jamaa msikitini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatupa habari kwamba tukiona hali hii ya jua kukamatwa au mwezi kukamatwa, anasema fafza'u, kimbieni haraka, elekeni msikitini, njiani huko toweni sadaka, watasaddaqu, toweni sadaka, fafza'u ila dhikrillah, nendeni msikitini mkaswali. Kwa hizi swala tatu ndizo walizoziweka kwamba swala za sunna zinazoswaliwa jamaa: at-tarawih, al-istisqa, wal-kusuf wal-khusuf. Tumemaliza masala ya tatu mafupi. Wanasema rahimahumullah, al-mas'alatu ar-rabi'a, mas'ala ya nne katika mlango wa tano, albabu al-khamis, unaozungumzia salatu tatawwu'i. Wanasema almas'alatu ar-rabi'a, mas'ala ya nne, fi adadi rawatibi, idadi ya sunna rawatib au sunan rawatib. Kuna swala za sunna zinaitwa rawatib, si za faradhi, za sunna tatawwu zinaitwa rawatib, zina idadi yake. Ziko ngapi? Fi adadi rawatibi, katika idadi za swala za rawatib. Na rawatib ziko aina mbili, ziko rawatib muakkada na rawatib ghair muakkada, yani rawatib zilizokokotezwa na rawatib ambazo hazikukokotezwa. Warawatibu, na neno rawatib jamu ratiba, ni wingi wa neno ratiba. Nini maana ya ratiba? Maana yake wa hiya daimatul mustamirra, ni ada endelevu. Ad-daima almustamirra maana yake ni moja, endelevu, yenye kudumu, endelevu. Kwa hiyo zimeitwa rawatib kwa sababu hiyo, zipo kila siku, kadri siku zinavyokwenda, kila uchao zipo. Wa hiya tabi'atu lilfaraid, nazo hizi rawatib hufuata baada ya swala za faradhi, zafuata kidaraja baada ya sala za faradhi. Wa ila ziko ambazo zinatangulia, naam, yani kiutendaji, ikaanza rawatib au ratiba, alafu ikaja swala ya dhuhuri ya faradhi, au ikaanza ya ratiba alafu ikaja swala ya faradhi, tuseme hivyo, sababu kabla dhuhuri hakuna ratib katika zile rawatib. Ziko, naam, ziko nne kabla dhuhur. Kwa mfano pia umekaa mahala pake. Wa hiya tabi'atu lilfaraid, nazo ni zile zinazofuata kuzifuata kidaraja. Tumesema hivi ili asijakaelewa mtu kwamba zinazofuata baada ya swala za faradhi, yani zaswaliwa hizo za faradhi alafu zinakuja hizo. Kwa kuwa ziko nyingine rawatib zinaanza kabla ya faradhi. Kwa hiyo wahia tabi'a lilfaraid, nazo ni zile zenye kufuata za faradhi kidaraja, kwa kuwa haiwezi kuwa ratib ikashinda swala ya faradhi. Mamoja ratib hiyo iwe imetangulia au ratib hiyo iwe imekuja baada ya swala ya faradhi. Dhahir? Naam. Wa faidatu hadhihi rawatibi, na faida au faida zinazopatikana katika swala hizi za rawatib, annaha, ni kwamba hakika swala hizo za rawatib tujbaru alkhalalu au tujbiru alkhalala, yote miwili sawa. Tujbaru alkhalalu, huzibwa khalal, dosari zinazopatikana, wanaqs, na mapungufu yanayopatikana, alladhi yaqa'u fil faraidhi, ambayo yanapatikana katika swala za faradhi. Tujbaru au tujbiru alkhalala, huziba hizo swala za rawatib, huziba mianya, wanaqsa, na mapungufu, alladhi yaqa'u fi alfaraid, mapungufu na dosari zinazopatikana katika swala za faradhi, kama madha bayanuhu, kama ilivyotangulia huko nyuma ubainifu wake, kama ilivyotangulia ubainifu wake, tulishalibaini hilo katika ile hadithi kwamba mtu siku ya kiyama cha kwanza atakachokaguliwa katika mafaili yake ni lile linalohusu swala zake. Kama swala zake zile za wajibu zitakuwa zimekamilika, hewa Allah kwake yeye. Kama hazitakuwa zimekamilika, Allah tabaraka wa taala atawaambia malaika wake, undhuru hal li abdi min tatawwu'in, hebu mtazameni huyo mja wangu katika kumkagua, anazo swala za sunna. Kama anazo, chukueni kwenye swala zake za sunna, kamilisheni mapengo yake, yalizibeni yale mapengo katika swala zake za faradhi. Kwa hiyo salatu hizi rawatib katika faida zake kadhalika huyafanya haya. Wanasema wa adadu rawatibi 10 rak'atin, na idadi ya sunan rawatib 10 rak'atin ni rakaa 10. Tutaona ni 10 au ni ngapi? 10 kwa baadhi ya watu wanaonelea 10, wengine wanaonelea 12. Tutaangalia ushahidi umeegemea wapi. Sisi tuangalia dalili, sisi ni watoto wa dalili, nahnu abna'u dalil, sisi ni watoto wa dalili. Ilipo dalili ndipo alipo baba yetu. Wanasema wa adadu rawatibi 10 rak'atin, ni rakaa 10. Wa hiya almadhkura, nazo ni zile zilizotajwa fi hadithi Ibn Umar, katika hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Na hadithi yake ameipokea Imam Bukhari na al-Imam Muslim rahimahumullah ta'ala. Anasemaje Ibn Umar? Anasema hafidhtu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rak'atayn qabla adh-dhuhri, nimehifadhi, nimeona kutoka kwa mtume wa Allah alikuwa akiswali rak'atayn qabla adh-dhuhri, raka mbili kabla ya dhuhuri. Naam, anasema Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hafidhtu an rasulillah, nimehifadhi, yani mpaka akasema nimehifadhi, manake hii ilikuwa ni ada endelevu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Rak'ataini qabla adh-dhuhri, kwamba alikuwa akiswali rakaa mbili kabla ya dhuhuri. Wa rak'ataini ba'da adh-dhuhri, na rakaa mbili baada ya dhuhuri. Zinakuwa ngapi hizo? Zinakuwa ni 4. Wa rak'ataini ba'da al-maghribi, na rakaa mbili baada ya maghribi, 6. Wa rak'ataini ba'da al-isha, na rakaa mbili baada al-isha, ngapi hizo? 8. Wa rak'ataini qabla al-ghada, na rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri, ngapi hizo? 10. Kanat sa'atan la adkhulu ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fiha, na wakati huo ulikuwa ni wakati ambao mimi sikuwa nikiingia kwa mtume sallallahu alayhi wasallam katika wakati huo. Kwa hiyo ulijuaje Ibn Umar? Akasema fahaddathatni Hafsa, alinihadithia mimi Hafsa dada yake huyu, annahu kana idha tala'a al-fajr, kwamba alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam inapochomoza alfajiri, alfajiri ya kweli, wa adhana almuadhdhinu, na akaadhini muadhini, salla rak'ataini, mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali rakaa mbili. Na kwenye lafdhi nyingine imekuja hadathatni Hafsa, amenihadithia Hafsa, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika mtume sallallahu alayhi wasallam kana yusalli sajdataini, Alikuwa akisali raka mbili khafifataini, nyepesi, baadama yatlu'u al-fajr, baada ya kuchomoza alfajiri. Wa kanat sa'atan la adkhulu ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fiha, na huo ulikuwa ni wakati ambao mimi siingii nyumbani kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati wa alfajiri unafanya nini nyumbani kwa watu? Naam. Wa rak'atayn baada al-jawla, mambo jawla sio tablighi ya baada al-jumaa. Kwenu kuna baada al-jumaa hapa? Sisi hatuna. Na nyinyi wawili ambao mmetukhalifu mko pamoja na yule? Basi uchapishaji, makosa ya uchapishaji. Imekuja riwaya, japokuwa imekuja riwaya kwamba alikuwa akiswali pia kwenye lafdhi ambayo nitaitaja. Kwa hiyo tumeona hapa baadhi wanaonelea ni raka ngapi? Sunanur rawatib raka 10 kwa mpangilio huu ambao tumeutaja. Sunna ambazo hakuwa akiziacha mtume akiwa yuko mjini kwake. Kwa hiyo na sisi nasi tujibidiishe, tusipitwe na hizi rakaa kadri ya uwezo wetu. Rakaa mbili kabla dhuhur, rakaa mbili baada dhuhur, rakaa mbili baada al-maghrib, rakaa mbili baada al-isha, rakaa mbili kabla al-fajr. Na imekuja kwenye lafzi nyingine, fa amma al-maghrib wal-isha wal-jum'ah, ndio imetaja jumaa hiyo. Fa amma al-maghrib wal-isha wal-jum'ah, ama sunna ya magharibi na sunna ya isha na sunna ya al-jum'a, fa fi baitihi, alikuwa akiziswali hizi nyumbani kwake. Fa amma al-maghrib wal-isha wal-jum'a fa fi baitihi, ama sunna ya maghrib yani ba'diya, wal-isha ba'diya, wal-jum'a ba'diya, fa fi baitihi, alikuwa akiziswali nyumbani kwake. Na hili ni kwa yule ambaye anaweza kwenda kuswali nyumbani kwake. Uweze kuswali maghrib Kariakoo alafu ukasema kwamba baadia ya hii maghrib ndio swali Mbezi, sababu ukifika kule umeshaingia wakati wa salatu al-isha. Bali pia huwezi ukaipata jamaa ya isha, itokeo labda umeenda na helikopta na vitu kama hivyo, lakini usafiri huu wa nchi kavu wa chini hali yumkiniki hilo. Waliosema kwamba suna na rawatib ziko 10, haya ni madhehebu ya Mashafi'i, Ash-Shafi'iyya. Ash-Shafi'iyya wanaonelea kwamba rawatib ziko 10 kupitia hii hadithi tuliyoisoma. Pia Al-Hanabila na walionelea kwamba rawatib sio 10, ziko 12 kwa haya ambayo tutayasoma, na hayo ni mapito ya Al-Hanafiyya, Mahanafi, kama alivyotaja Sheikh wao Ibn Abidin katika hashia mjalladi wa kwanza ukurasa wa 441. ويتأكد للمسلم أن يحافظ على 12 ركعة. ويتأكد للمسلم, na huwa ni jambo zito kwa Muislamu, yani latiwa uzito wake, lapewa kipaumbele na uzito wake hili jambo kwa Muislamu, ayuhafidh ala 12 rak'a, kuchunga na kuzihifadhi kuziswali rakaa 12 katika hizi sunan rawatib. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasemaje mtume wetu alayhi salatu wassalam? Anasema, ma min abdin muslimin yusalli lillahi ta'ala fi kulli yawmin 12 rak'a, hakuna mja yeyote Muislamu, hatopatikana mja Muislamu yusalli lillahi ta'ala, atakayeswali kwa ajili ya Allah mtukufu, Fi kulli yawmin 12 rak'a, kila siku moja akasali rakaa 12. Illa bana Allahu lahu baitan, isipokuwa Allah atamjengea nyumba. Au illa bunya lahu baitun fil janna, au alisema atajengewa nyumba peponi. Hii ni shaka ya mpokezi wa hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema illa bana Allahu lahu baitan fil janna, au alisema illa bunya lahu baitun fil janna, lakini ni kwamba atajengewa nyumba peponi. Kwa hiyo riwaya iliyotaja Allah haipingani na riwaya ambayo haikumtaja Allah, illa bunya lahu baitun fil janna, isipokuwa atajengewa nyumba peponi, kwa kuwa huyo aliyefichwa hapo ambao hakutajwa ndiye huyo Allah aliyetajwa katika riwaya nyingine. Hakuna mjenzi mwingine wa kumjengea zaidi yake, ni huyo huyo. Kwa hiyo imma riwaya iwe illa bana Allahu lahu baitan fil janna, sawa, au illa buniya lahu baitun fil janna, sawa, kwa kuwa anayejenga ndiyo huyo huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bila shaka hizi sunna na rawatib kwetu zina daraja, mbali ya kuwa huziba magepu na mapengo na madude gani huko yaliyopatikana katika swala za faradh, lakini kadhalika tufanyaje? Tujengewa nini? Tujengewa nyumba peponi. Na nyumba za pepo ziko za aina mbili, nyumba za dhahabu tupu na nyumba za fedha tupu. Hakuna sijui matofali ya wapi, kokoto za msolwa, hakuna mambo ya msolwa huko. Tofali hili lina sementi ya wapi? Hakuna mambo hayo. Dhahabu. Na dhahabu sio dhahabu ya huku wetu, sio dhahabu ya madui, sio dhahabu kwa maana ya dhahabu. Hizi huku duniani ni jina tu zaitwa dhahabu, lakini sio ile dhahabu ya akhera. Na kwenye riwaya atakayeswali mtu raka mbili anapandiwa mtende peponi. Kila raka mbili zako kuna mtende umepandiwa peponi. Kila raka mbili mtende peponi. Kwa siku na mitende mingapi? Alfajiri raka zako ngapi? Mbili kabla alfajiri, sio? Una mitende miwili. Kabla dhuhuri raka mbili kwa mujibu wa riwaya hii tuliyosoma hapa. Mitende mingapi? Minne. Baada dhuhuri miwili, raka mbili, mitende mingapi? Sita. Baada al-maghrib 8, baada al-isha 10 kwa siku. Na nyumba umetengenezewa. Kwa hiyo nyumba na mitende 10, nyumba na mitende 10, nyumba na mitende 10. Wa hiya al-ashru al-madhkuratu sabiqan. Na hizi 12, na hizi 12 ni hizo 10 ambazo zimetajwa hapo punde. Illa annahu yakunu qabla adh-dhuhr, isipokuwa huwa kabla ya salatu adh-dhuhr 4 rakaat, kupatikana rakaa 4 badala ya rakaa 2 kama ilivyokuja hadithi ya nyuma. Kwa hiyo kuna riwaya inataja rakaa 4 kabla ya dhuhuri. Kwa hiyo kwa walioweka rakaa 4 kabla ya dhuhuri zinakuwa 12 sunan rawatib. Faqad zada at-Tirmidhi fi riwayati hadithi Ummi Habiba al-madi, amezidisha ziada al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah katika riwaya ya hadithi ya Ummu Habiba, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Habiba anaitwa Ramla. Alisemaje katika hadithi ya Ramla radhiyallahu anha? Arba'an qabla adh-dhuhr, kwamba aliswali rakaa 4 kabla ya dhuhuri. Na hapa uswaliwa mbili mbili, hizo nne uswaliwa mbili mbili, mbili watoa salam, mbili watoa salam. Wako walionelea kwamba hakuna ubaya kuziswali nne kwa pamoja, lakini wengine wakasema swala za sunna ni rakaa mbili mbili. Arba'an qabla adh-dhuhr wa rak'atayn ba'daha, na rakaa mbili baada ya dhuhuri zinakuwa sita.
Wa rak'atayn ba'da al-maghrib zinakuwa 8. Wa rak'atayn ba'da al-isha zinakuwa 10. Wa rak'atayn qabla salati al-fajr, na raka mbili kabla salati al-fajr zinakuwa 12. Hadithi ametaja Imam Tirmidhi katika jamii yake nambari 415, na akasema hasanun sahih, na ameisahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah katika sahihu Tirmidhi nambari 833, pia nambari 839. Kwa hiyo hadithi haina utata juu ya mapokezi yake kwamba sunna na rawatib ni rakaa 14, na hili la rakaa 14, la rakaa 12 sio 14, sunna na rawatib rakaa 12, na hili la rakaa 12 kuwa ni sunna na rawatib ndiyo madhhabu ya al-Hanafiyya, ndiyo madhhabu ya al-Hanafiyya, kinyume na madhhabu za ash-Shafi'iyya wal-Hanabila wanaoonelea ni rakaa 10 kwa mujibu wa hadithi iliyotangulia kuisoma. Anasema walima thabata fi sahih, na kwa ushahidi wa yale yaliyothibiti katika sahih, yani sahih al-Bukhari, min hadithi Aisha radhiyallahu anha, kutoka katika hadithi ya mama Aisha Allah mridhie, qalat, amesema Aisha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama la yad'u arba'an qabla adh-dhuhri, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam haachi kuswali rakaa 4 kabla ya dhuhuri, haachi rakaa 4 kabla ya dhuhuri. Wanasema wa akadu hadhihi rawatib, na zenye mkokotezo mkubwa katika sunna za rawatib hizi ambazo tumezisoma. Wa akadu hadhihi rawatib, zenye mkokotezo mkubwa katika hizi rawatib. Yani rawatib pia zatofautiana, yani jambo la Allah lilivyo, mambo huzidiana, mtu na mtu anatofautiana. Mitume bora kuliko manabii, manabii ni bora kuliko mja mwingine yeyote ukitoa mtume. Yule ni mtu, yule ni mtu. Ardhi ya Maka takatifu kuliko ardhi ya popote. Ardhi ya Madina ni takatifu kuliko ardhi ya popote ukitoa Maka. Kipande cha ardhi ya Palestina, Filastini, katika msikiti ule Masjidi Baitul Maqdis au Baitul Muqaddas, kipande kile ni takatifu ukitoa Makka na Madina. Yani ile ardhi na ile ni ardhi na ile ni ardhi, na hizi zetu ni ardhi. Kwa hiyo Allah anafadhilisha watu kwa watu, anafadhilisha ardhi kwa ardhi, anafadhilisha miezi kwa miezi. Miezi kwa 12, katika hiyo kuna minne mitukufu kuliko yote. Naam. Almuhim, jambo liko katika sura hiyo. Sasa hizi rawatib pia zazidiana. Katika hizi rawatib 12 ziko mbili ziko juu ya wenzake. Zipi hizo? Rakaat alfajri, ni rakaa mbili kabla ya salatu alfajri. Hizi ziko juu ya wenzake, tena hasa ikiwa umeiswali siku ya aljumaa. Wa huma sunnat alfajri alqabliyah, nazo hizo rakaa mbili za alfajiri ni sunna ya alfajiri za qabliya. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, rak'at alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Rakaa mbili tu za alfajiri ambazo tutaona sunna yake zasaliwa nyepesi ndogo kabisa, lakini Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Kwenye dunia kuna nini?
Kwenye dunia hadith wala haraj, yani zungumza utakavyo. Kuna lulu, raka mbili ni bora kuliko lulu. Kwenye dunia kuna marijani, raka mbili kabla alfajiri ni bora kuliko marijani. Kwenye dunia kuna mito, kwenye dunia kuna maziwa, kwenye dunia kuna bahari, kwenye dunia kuna watu, kwenye dunia kuna majini, kuna watu na kuna viatu. Kwenye dunia kuna miti, kuna mimea, kuna nafaka, kuna ngano, kuna mihogo, kuna kunde, kuna mbaazi, kuna magimbi. Kuna watu wapenda magimbi. Sasa magimbi si kitu bwana mbele raka mbili kabla alfajr. Kuna warembo, warembo si kitu mbele ya raka mbili kabla alfajr. Kuna mahandsome boy, mahandsome boy si kitu mbele ya raka mbili kabla alfajr. Ahlul ilm wanasema Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallam khairu min ad-dunya wa ma fiha, hakusudii dunia iliyopo mbele ya huyo mtu au dunia yake anayoijua yeye tu. Mtume anakusudia dunia kwa ujumla wake. Kwa maana ni bora raka mbili kabla alfajr kuliko dunia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Yazungumziwa dunia kwa umum, sio dunia unayojua wewe, kwa bil umum, kwa kuenea kwake. Kwa hiyo mwanzo wake mpaka mwisho wake, vilivyomo dunia na vilivyomo ndani yake havipati raka mbili kabla alfajr, ambayo wengi wetu twazikosa raka mbili hizo ambazo nimesema zina sunna yake usiswali hafifu. Yani usije ukasoma al-Fatiha ukamaliza ukashika Baqara, au umeswali unasoma al-Fatiha umemaliza ukashika Nuni wal qalami wama yasturun. Sio sura yake. Yaswaliwa khafif kwa sharti usiharibu jambo la wajib katika wajibati swala. Huo uhafifu katika raka mbili, usitie dosari ukaacha wajib katika wajibati swala, wala nguzo miongoni mwa nguzo zake. Na vitendo uhafifu wake na wepesi wake huendana na kisomo. Kwa maana unasoma al-Fatiha katika raka ya kwanza, raka ya pili unasoma qul ya ayuhal kafirun, si ndio hivyo? Sasa usije ukarukuu, urefu wa rukuu yako ukakadiriwa kuwa ni sawa ni mtu aliyesoma subhanalladhi asra bi'abdihi, sura hii mpaka mwisho wake. Kwa hiyo ule ufupi au uhafifu wa raka mbili hizi kabla al-fajr, matendo yake huendana na kile kisomo chake. Raka ya kwanza unasoma qul ya ayyuhal kafirun baada al-Fatiha, kama ilivyokuja hadithi ametaja Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Abu Huraira. Raka ya pili utasoma al-Fatiha kisha utasoma qul huwallahu ahad, au ukitaka utasoma al-Fatiha raka ya kwanza, raka ya pili utaisoma aya ya 136 ya suratul Baqara. Bas, aya ya 136 ya suratul Baqara, qulu amanna billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Bas, raka ya kwanza hiyo Fatiha unaisoma hii. Qulu maana yake semeni, amanna billah, tumemwamini Allah, wama unzila ilaina, na yale tuliyoteremshiwa yote tumeamini. Wama unzila ila Ibrahima, tumeamini aliyoteremshiwa Ibrahim, Wa Ismail, na mtoto wake Ismail, wa Ishaqa, pia aliyoteremshwa Ishaqa tumeyaamini, wa Yaquba, na yaliyoteremshwa kwa Yaqub pia tumeyaamini, wal asbat, kadhalika na vijukuu vya Ibrahim. Asbat ambao ni watoto wa Yaqub, walikuwa 12, pia tumeamini. Wama utiya Musa, na yote aliyopewa Musa, wa Isa, na Isa, wama utiya nabiyuna min rabbihim, tumeamini yote waliopewa manabii kutoka kwa Mola wao. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi yeyote baina yao, hatubagui sisi Waislamu. Tuna bahati mbaya sisi hatubagui, lakini wa dini nyingine wanatubagua. Sisi tunaamini Taurati ambayo wanajiegemeza kwenye Taurati Mayahudi, na Mayahudi hawatukubali. Sisi tunaiamini Injili aliyoteremshiwa Isa, lakini wale wanaojiegemeza na Injili hawatukubali. Sisi tumwamini Musa, tumwamini Isa na tumwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali kama anavyosema Allah katika hii aya, la nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi yeyote miongoni mwao, wote kwetu ni sawa. Heshima yetu kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na taadhima ndiyo heshima yetu kwa Musa na taadhima. Heshima yetu kama tunavyomheshimu na kumaadhimisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo heshima yetu na taadhima kwa Isa. Naona tofauti? Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake huyo Allah, sisi kwake tumenyenyekea, ni Waislamu tulionyenyekea. Hii ni aya ambayo walikuwa wakisoma pia baada ya kusoma Al-Fatiha katika rakaa ya kwanza. Aya ngapi nimesema Abu Sulaim? 136. Sura gani? Al-Baqara. Santa. Baada ya Al-Fatiha katika rakaa ya pili alikuwa akisoma aya ya 64 ya suratu Al-Imran. 64 Al-Imran. Yasemaje hii? Qul ya ahla al-kitab ta'alu ila kalimatin sawa bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni Allah fa in tawallaw faqulu ishhadu bi anna muslimun. Sema Muhammad, ya ahla alkitab, enyi Mayahudi na Manasara, taalau, njooni, ila kalimatin sawa, kunako neno la sawa, bainana wa bainakum, lililopo hilo neno baina yetu na baina yenu, tunaafikiana sote juu yake, wameafikiana juu yake mitume na manabii wote. Neno gani hilo? Alla na'budu illa Allah, ya kwamba tusimwabudu yeyote isipokuwa Allah. Hili ndilo neno la sawa sawa, liko baina yetu na baina yenu. Sisi kwetu lipo na kwenu lipo, kwenye Taurati lipo, kwenye Injili lipo, na kwenye Qur'ani lipo. Asiabudiwe ila Mola muumba tu. Njooni katika hili neno. Wala nushrika bihi shay'a, na wala tusimshirikishe yeye kwa chochote. Miko yake hilo neno ni hii, hii ndio miko yake. Asishirikishwe huyo tutakayemwabudu, asishirikishwe na chochote, kwa maana tumpwekeshe katika ibada, tumpende peke yake, tumhofu peke yake, tumtaraji yeye peke yake, tusimshirikishe na chochote. Tusimshirikishe kwa nabii, tusimshirikishe na malaika, tusimshirikishe na wali, wala sanamu, wala kadha, wala hayawani, wala jamad. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba. Linaendelea hilo neno tafsiri yake, na wala baadhi yetu wasiwafanye baadhi nyingine kuwa ni waungu, ukamsujudia, ukamuinamia, Ukadhalilika na kujidhalilisha kwa binadamu mwenzako kisa wataka pesa au kisa wataka kazi, ukamnyenyekea unyenyekeaji ambao ulitakiwa uelekeze kwa Mola muumba wa mbingu na ardhi. Usifanye hivyo, wala usimchinjie wala usimuinamie. Unamuinamiaje? Wataka nini kutoka kwake? Wewe kiumbe kama wewe, kwa nini wamuinamia? Kwa nini wakunja mgongo wako? Ndiyo maana wala yatakhidha ba'duna ba'dhan arbaban min dunillah, baadhi yetu wasiwafanye baadhi nyingine kuwa ni waungu kinyume na Allah. Fa in tawallaw, kama mtakengeuka nyinyi, faqulu, semeni nyinyi Waislamu kuwaambia hao waliokengeuka, ishhadu, shuhudieni, bi anna muslimun, kwamba sisi ni Waislamu tulioitika, wenyenyekevu, tulionyenyekea kwa Mola, tunempwekesha katika ibada zake. Hii ni aya ya ngapi anaisoma Mtume? Aya ya pili katika raka ya pili baada ya kusoma suratu Al-Fatiha. Na zimekuja aya nyingine mbali na hizi mbili ambazo tumezisoma, mbali na zile sura mbili Al-Kafirun na suratu Al-Ikhlas. Kwa hiyo baada ya sunnat al-fajr, baada al-Fatiha ya sunnat al-fajr, raka ya kwanza utasoma haya, raka ya pili.